Kipenga cha michezo. Raundi ya 9 ya ligi kuu ya Uingereza, msikilizaji, EPL imekamilika huku washika mitutu wa bunduki pale hivi Arsenal wakijitanua zaidi kileleni kwa msimamo, wakati mabingwa watetezi ambao hawajui ladha ya ushindi kwenye mechi 4 mfululizo za ligi hiyo wakikamata nafasi ya 7. Mashetani wekundu Manchester United ambao kila mtu alidhani msimu huu ungekuwa mchungu zaidi kwa mashabiki wake, hasa baada ya kumaliza nafasi ya 15 msimu uliopita. Kwa sasa wapo nafasi ya 6 kwenye msimamo wa ligi ya EPL, alama 16 baada ya mechi 9, wakiwa alama moja mbele ya majogoo hao wa Liverpool. AFC Bournemouth inakamata nafasi ya pili alama 18, Tottenham Hotspur nafasi ya tatu alama 17, sawa na Sunderland iliyopo nafasi ya 4, huku Manchester City ikamata nafasi ya 5 alama 16, sawa na Manchester United. Mwanzoni mwa msimu ungefahamishwa kwamba Manchester United atakuwa juu ya Liverpool kwenye msimamo wa ligi baada ya mechi 9. Nadhani kila mtu, hata mashabiki wa Manchester United, wangekataa. Kwingineko kwenye soko la soka Ulaya, mkufunzi wa Tottenham Thomas Frank hajafurahishwa na Dominic Solanke miaka 28 na anaweza kutafuta kumuuza mshambuliaji huyo wa Uingereza mwezi Januari. Bournemouth imekataa ombi la euro zipatazo 50 milioni kutoka kwa Tottenham na Manchester United kwa ajili ya mshambuliaji wa Ghana Antoine Semenyo miaka 25 msimu wa joto. Tottenham wanamfuatilia Samu Aghehowa wa Porto miaka 21, lakini wanakabiliwa na ushindani kutoka kwa Arsenal, Newcastle na vile vile Nottingham Forest kwa mshambuliaji huyo wa Hispania. Kiungo wakati wa Ureno Fabio Carvalho miaka 23 anaweza kuondoka Brentford kwa mkopo mwezi Januari ili kupata nafasi ya kucheza na kurejea Bundesliga. Hayo yakijiri, Manchester United wako tayari kuidhinisha mkataba wa mkopo wa Januari kwa Joshua Zirkzee miaka 24, huku Roma sasa ni miongoni mwa klabu zinazomtaka mshambuliaji huyo wa Uholanzi. Kwingineko, kiungo wa Uingereza ambaye ni wakati huyu Morgan Rogers miaka 23 yuko kwenye mazungumzo na Aston Villa kuhusu kandarasi mpya. Hayo yakiendelea kujiri, Barcelona wameweka mezani ofa ya euro zipatazo milioni 30 sawia na dola zipatazo 26.2 milioni kwa mchezaji wa Colombia mwenye umri wa miaka 29 na beki wa kulia wa Crystal Palace Daniel Munoz, ambapo mengine ni kwamba Juventus wanamfuatilia Malo Gusto miaka 22 na wa Chelsea, wakati wanafikiria kumnunua beki huyo wa kulia wa Ufaransa mwezi Januari. Mmiliki mwenza wa Manchester United Sir Jim Ratcliffe amezuia mipango ya kumnunua mshambuliaji wa Poland Robert Lewandowski miaka 37 ambaye mkataba wake utamalizika Barcelona msimu ujao wa joto. Na hatimaye Manchester United hata hivyo hawana mpango wa kuongeza mkataba wa sasa wa Casemiro, na kiungo huyo wakati wa Brazil mwenye umri wa miaka 33 anaweza kuondoka bure mwishoni mwa msimu. Kabla ya kukata mikatale ya kipenga cha michezo, asikwambie mtu umbali huwa hauwatengi watu. Ni kitu ambacho hata mimi nimejifunza. Asikwambie mtu umbali huwa hauwatengi mtu. Asikufahamishe mtu yote kwamba umbali huwa hauwatengi watu, ila ukimya ndio unaowatenganisha, na ukiingia kwenye sura zote mbili ndio mwisho wa dari. Hapo ndipo natia komeo. Jina langu ni Cantona Joseph. Kwaheri.